Katika khutba yetu ya leo tutaangazia kuhusu baada ya Ramadhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupatia neema kubwa sana, neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ulipokuwa mwezi huu ukiwaingilia watu, alikuwa akiwapatia bishara na kueleza qad jaakum shahrun Ramadhan shahrun mubarak, hakika umewajilia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao Allah ameubarikia sana ndani ya mwezi kama huo. Kwa hivyo alikuwa akiwapatia bishara na muna kheri nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao moja katika kheri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amefungua milango ya pepo na ameifunga milango ya pepo na kuwapatia fursa waja wake watende kila aina ya amali katika mwezi huu ili wapate kusamehewa na kuepushwa mbali na moto wa Jahannam. Waislamu alhamdulillah walifanya amali nyingi, wakatenda kila aina ya amali, wakafanya kila linalomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu waliotumia mwezi huu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa anataka. Kuna baadhi yetu Waislamu walikuwa wameshikilia kusoma misahafu ndani ya misikiti. Kuna wengine walikuwa hawatoki misikitini, bali wakati wote walikuwa wakileta adhkar. Kuna wengine ambao swala za sunna ilikuwa haziwapiti hata moja. Kuna wengi katika sisi ilikuwa hata zile qiyamu layl, salatu tarawih na tahajjud ilikuwa alhamdulillah watu haziwapiti. Na watu ilipofika katika kumi la mwisho, mashallah, watu wakaketi sana misikitini i'tikafu na wakafanya kila aina ya ibada ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nao na wawe ni wenye kuepushwa mbali na moto wa Jahannam. Alhamdulillah, Waislamu tumetenda, Waislamu wamefanya kila amali njema, lakini swala linalokuja, swala kubwa ni kwamba baada ya Ramadhan tumetenda sana ndani ya Ramadhan. Je, amali zetu katika Ramadhan zimekubaliwa? Hilo ndiyo swali kubwa, kwamba amali zetu tumetenda, tumejipinda usiku na mchana, tumefanya kila bidii, tukajitolea mhanga kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, amali zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikubali? Hii ndio khutba yetu ya leo. Tunataka tujue ni alama gani au dalili gani mtu anaweza kuzijua zikampelekea kwamba amali yangu mimi imekubaliwa. Ikiwa hizi alama unazo, basi insha Allah tunakupatia bishara njema. Mmoja katika maswahaba akiitwa Abdul Aziz bin Rawad radhiyallahu anhu, huyu sahaba anatuelezea maswahaba wenzake wakati hali yao ilivyokuwa haswa katika mwezi wa Ramadhani. Na mbali na hapo, anaeleza hali ya maswahaba wenzake kwa ujumla, namna ilivyokuwa au maisha yao yalivyokuwa. Anasema huyu Abdul Aziz bin Rawad radhiyallahu anhu, adraktuhum, nilikutana na watu au niliwaona watu, akikusudia maswahaba, yajtahiduna fil amali salih, wanajitahidi sana na kujipinda sana katika kutenda mambo mema katika maisha yao yote, na haswa katika Ramadhan walikuwa wakijipinda sana kufanya amali. Falamma balaghu au faidha balaghu, wakati wakishamaliza sasa kutenda yale mambo mema, waqa alaihimul ham, huwaingilia wao na huwajaa wao katika nyoyo zao hamu. Sasa hamu ya nini?
Wao wameamrishwa watende, maswahaba wametenda na wamefanya kila amali njema. Kisha baada ya kuwa washatenda na washafanya amali njema, huingia hamu sasa katika nyoyo zao. Hamu ipi? Ayutaqabbalu minhum au la. Tumetenda ndiyo. Je, hizi amali tulizotenda zimekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, Allah amezikubali? Je, zimepita mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna watu waliokuwa wameishikilia dini na kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko maswahaba. Maswahaba walimpenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakampenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndipo pale kutokana na mapenzi haya wakaishika dini kisawasawa, hawakuiacha, na kila waliloamrishwa na Allah walilitekeleza, na kila walilokatazwa na Allah walijiepusha nalo. Hawa ni watu wakiambiwa amri fulani imekuja kutoka kwa Allah, hapo hapo anaitabik ile amri. Lao akiakatazwa jambo fulani, hata kama roho yake inaipenda mwisho jambo kama lile, hata kama lile dhambi roho yake mtu anafurahi akilifanya, lakini ilikuwa pale pale wakiacha madhambi. Hawa ni watu walijitolea katika maisha yao kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu kama inavyostahiki. Lakini sasa wakishatekeleza ibada, tena huzifanya zile ibada kisawasawa kama inavyotakikana katika sheria, na baada wakishamaliza kufanya, wameifanya sawa sawa, kisha huwa nyoyo zao zina hofu, hofu hutanda katika nyoyo zao. Je, amali zetu tumetenda zimekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya yote tuliyoyafanya yamemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ilikuwa hamu masahaba inawashika. Na ndipo Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba watukufu, akatuambia na kutupatia nasaha, kunu liqabuli al-amal, kuweni huku kukubaliwa amali zenu, ashaddu hamman minkum bil amal, yani muwe nyinyi na hamu zaidi kukubaliwa amali zenu kuliko kutenda. Anatuambia kutenda, kila mmoja anaweza kutenda. Hapa ndani ya msikitini kuna waumini ndani yake, ndani ya msikiti kuna wanafiki ndani yake, ndani ya msikiti kuna wema ndani yake, ndani ya msikiti kuna watu waovu. Kama ni kuswali wote wanaswali, kama ni kutenda wote wanatenda. Lakini anasema nyinyi jitahidini, kuweni kule kukubaliwa kwa amali kwenu kuweni kukubwa zaidi, muwe na hamu zaidi kukubaliwa amali kuliko kuitenda ile amali, kwa sababu kila mmoja hutenda amali. Hata wanafiki hutenda, utawapata ndani ya misikitini pia huswali hivyo hivyo kiobela obela, lakini huswali hata Qurani husoma soma peji moja mbili tatu pia husoma, lakini kukubaliwa amali ndiyo jambo lililokubwa zaidi, na hili ndilo wapatia maswahaba hamu zaidi kwamba je, amali zetu tumetenda zimekubaliwa? Kisha akasema Sayyidina Ali, baada ya kutuambia kwamba tufanye hamu zaidi kukubaliwa amali zetu kuliko kutenda, alam tasma'u Allaha yaqulu, hamjamsikia Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika kitabu chake? Kisha akasema ile aya, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatakabala amal za wacha Mungu, hakika anakubali amal za wacha Mungu. Kwa hivyo mcha Mungu yoyote akitenda amal, Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali moja kwa moja. Kwa hivyo sasa hapa tujue katika hii aya sisi ni wacha Mungu. Ikiwa ni wacha Mungu, Basi tuweni na uhakika kwamba amali zetu tulizotenda katika Ramadhan zimekubaliwa, kwa sababu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hukubali amali zote za wacha Mungu. Ndipo moja katika maswahaba, kutokana na maneno haya, moja katika maswahaba akiitwa Amir bin Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu. Huyu sahaba Amir, wakati alipokuwa katika sakarati al-maut, yuwafa sasa, yuondoka duniani, malakul maut ashamsimamia, anaambiwa tamka shahada, sema la ilaha illa Allah. Yeye akawa yuwalia sana, machozi yanamdondoka na kulia kwa kite ile kisawasawa. Maswahaba anamuuliza, kitu gani kinakuliza? Mayukika, ni kitu gani kinakuliza ewe sahaba? Yule akawambia, kinachoniliza si kitu kingine illa ayatan fil Qur'an, isipokuwa aya moja katika Qur'ani ndio imenifanya mimi nilie na nitoke machozi namna hii. Akamuuliza aya gani? Akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huzikubali amal njema za wacha Mungu. Sasa analia kwamba je, mimi ni katika wacha Mungu? Huyu ni sahaba, ni sahaba mtukufu huyu. Analia, anasema mimi naogopea amali zangu isiwe ninatenda kumbe hazikukubaliwa hata moja. Analia kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii aya inapatikana katika Suratul Maida aya 27. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Tuzungumzie kwa ufupi muktadha ilikuwa hii au sababu nuzuli ya hii aya ilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha aya hii, alikuwa anatueleza stori au hadithi ya vijana wawili wa Nabii Allahi Adam alayhi salam, nani? Habil na Qabil. Habil na Qabil walikuwa ni vijana wa kwanza mabarobaro wa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Akazaliwa kwanza Qabil. Baada ya kuzaliwa Qabil, kisha akazaliwa Habil. Qabil alipozaliwa alizaliwa yeye na pacha wa kike, na Habil alipozaliwa pia akazaliwa na pacha wa kike. Wakati yule watu ni wawili, binadamu ni wawili peke yake, Nabii Allahi Adam na Hawa. Hawa wakapatiwa kizazi cha kwanza, akazaliwa mvulana Qabil na msichana. Katika kizazi cha pili akapatiwa Habil na msichana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kukiendeleza sasa hichi kizazi akasema yule msichana aliyezaliwa na wa kwanza aolewe na wa pili, na msichana aliyezaliwa na wa pili aolewe na wa kwanza. Hapo ndio kizazi kienee. Qabil ndiye firstborn, akazaliwa na msichana. Yule msichana alikuwa ni mzuri, ni mrembo, akamvutia sana. Akiangalia yule msichana aliyezaliwa na Habil, huyu hanifai. Akasema mimi simtaki yule, namtaka huyu huyu. Nabii Allahi Adam akamwambia sheria Allah ishapita, kwa hivyo lazima tuifuate. Akasema sitaki, mimi nitamuoa huyu huyu. Akamwambia haifai. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akapatia mitihani, fanyeni sadaka, toeni sadaka. Mkishatoa sadaka, kisha mtajua nani ambaye kwamba yuko right na nani yuko wrong. Kwa hivyo Habil akaenda akamtoa kondoo, ima ni kondoo au ni mbuzi, akamchinja, kisha akaweka kurubani yake pale. Na Qabil akaleta na yeye sadaka yake akaiweka pale. Kisha wakasimama wote, Nabii Allahi Adam na Qabil na Habil, wakamwomba Allah, sadaka zetu ni hizo tumekuletea. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawapatia mtihani, ni nani katika hawa ni mcha Mungu na ni nani yuko sawa. Kwa hivyo huu ni mtihani anataka kuleta kupambanua Ni nani ambaye kwamba mambo yake yamekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akauteremsha moto. Ule moto ulipokuja ukaja kwa ile qurban, ile sadaka ya Habil, ukauteketeza wote, ukauchoma, ukaumaliza. Na hiyo ilikuwa ni dalili kwamba yeye Habil ndiyo yuko sawa na ndiye aliyekubaliwa maombi yake. Kwa hivyo hapa ndio ikateremka aya, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sasa hapa huyu ametenda, ameleta sadaka Qabil, na Habil ameleta sadaka, lakini mmoja peke yake ndiyo aliyokubaliwa. Kutokana na hapa tunapata fundisho kwamba tunaweza kutenda amali lakini kumbe zikakataliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi yetu wakitenda amali zinakubaliwa, na kuna baadhi yetu tukitenda amali zetu twapigwa nazo usoni. Hayo ndio tunataka tuyajue na tuyafahamu. Ni ipi baadhi? Sasa baadhi ya maulama na ijtihadi zetu tukaangalie, je, ni mambo gani mtu anaweza kujua kwamba mimi amali zangu za Ramadhani zimekubaliwa na zimepita, zimepata tik mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza, ishara au dalili ya kwanza kwamba amali zetu zimekubaliwa ni kwamba yale mema tuliyokuwa tukiyatenda ndani ya Ramadhani, hata Ramadhani ilipotoka bado tumeendelea nao kiasi cha wiki sasa, kutoka tule Idi sasa ni wiki na zaidi na siku moja. Je, zile amali tulizokuwa tukizitenda katika Ramadhani, je, tumeendelea nazo katika hii wiki moja mpaka leo au tumeziwacha? Zile amali njema, kusoma kwetu Qur'ani, kujazana misikitini, kuja kwa swala za jamaa wakati wote hazitupiti, kuketi vipembeni na kuleta adhkar. Je, tumeendelea nayo haya mambo? Hizi ibada njema tumeendelea nazo au tumezigura? Misahafu tumeigura, sunna tumezigura, swala za jamaa tumezikimbia. Kwa hivyo hapa inaonesha kwamba yoyote mwenye kuendelea na amali njema hata baada ya Ramadhani, kwamba wewe tunakupatia bishara njema, amali zako za Ramadhani zimekubaliwa. Alama ya pili, ikiwa mtu alikuwa amezoea kutenda dhambi fulani kabla ya Ramadhani, anapenda kutenda dhambi hili na dhambi hili na dhambi hili, ilipokuja Ramadhani akayawacha yale madhambi. Sasa Ramadhani imeondoka, je, amerudi tena katika yale madhambi yake au ndo ameacha kabisa? Hii ni swala lingine. Ikiwa mtu lile dhambi lake alilokuwa akilitenda kabla Ramadhani, kisha Ramadhani baada ya kuingia na kuondoka sasa, kwamba ameendelea na msimamo ule ule, kwamba hatendi tena lile dhambi, hakurudi tena katika lile dhambi, basi hiyo ni bishara nzuri kwamba amali zako mbele ya Allah ziko na tik nzuri. Kwa hivyo tusirudini tena katika madhambi ambayo tuliokuwa tukiyatenda kabla ya kuingia Ramadhani. Hapo tutakuwa tumeingia katika laini nzuri anayoipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu au dalili ya tatu ni kuleta istighfar wakati wote na kuendelea kuleta istighfar kila siku hata baada ya Ramadhani. Tulipokuwa tuko katika misikiti, watu walikuwa na matasbih, wengine wameshika tasbih, wengine wameshika kuna vile vi mashine vya kuhesabu, mtu analeta istighfari au analeta tasbih, analeta zile na hesabu. Alhamdulillah, walikuwa watu wameshika tasbih, wengine wameshika vijimashini na wengine wakihesabu na vidole vyao istighfar. Je, wakiketi masaa wanamleta istighfari kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani, na watu walikuwa hawatoki misikitini wakitaka msamaha wa Allah. Baada ya Ramadhani kuondoka, tumeendelea na ile ile amali yetu ya kuleta istighfar au hatuna tena time na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, tumeondoka tumeigura misikiti Au tuko ndani ya misikiti tunaendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala? Angalia hata mitume watukufu alayhimu salatu wassalam, Nabii Allah Ibrahim alitenda yote Allah aliyomtaka, mpaka Allah akamsifu kwamba hakuna kitu tumemwambia Ibrahim afanye isipokuwa alikifanya na kutekeleza. Hapo hapo kisha anamwambia Rabbi ghfirli, ewe Mola nisamehe mimi. Anamwomba msamaha Allah baada ashatekeleza amali zake, kisha anamuomba msamaha, Rabbi ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumul hisab. Ikiwa kuna hafidhi nimekosea aya atanirekebisha. Rabbi ghfirli waliwalidayya walilmu'minina yauma yaqumul hisab. Hiyo ni aya Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Nuh alayhi salam pia akamwambia Rabbi ghfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Nabii Allah Nuh ametekeleza yote Allah aliyomtaka na bado yofanya nini? Bado yuwataka msamaha. Kisha tunakuja kwa Nabii Allah Muhammad, mtume wetu, kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema wallahi inni la astaghfirullaha fi kulli yawmin mi'ata marra, katika hadithi au kama alivyosema Mtume, mimi kila siku naleta istighfar 100 kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani haipiti siku bila yeye kuleta istighfar. Huyo ni kipenzi cha Allah aliyesamehewa dhambi zilizopita na zitakazokuja na ambazo yeye hajazifikiria, analeta istighfar. Kwa hivyo istighfar, mwenye kuendelea na kuleta istighfar kila siku, hiyo ni ishara nzuri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua zako anazikubali, au maombi yako anayakubali, au amali zako njema anazikubali. Kwa hivyo kuendelea istighfar mpaka wengine wakawa wanaleta ile pamoja, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Yani istighfari ziendelee. Sijasema hii iendelee, lakini istighfar watu waendelee kuleta istighfar, ndipo hapo tutakubaliwa zile amali zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wastaghfir lidhambik walilmu'minin, taka msamaha kutokana na dhambi zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia uwaombee msamaha waumini, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuleta istighfar, mtu ukimwona analeta istighfar, si kwamba yeye ni mtendaji dhambi au huyu ana mijidhambi mingi sasa analeta istighfar. La, in fact, ukweli na uhakika, waumini wa kisawasawa ndio siku zote wanaleta istighfar. Istighfar wakati wote iko midomoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam istighfari wakati wote ilikuwa katika mdomo wake, asubuhi, jioni, mchana, usiku na kila baada ya swala alikuwa akileta istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuna ile fupi na kuna ile ndefu, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Zote alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta istighfar. Hakuacha istighfar katika maisha yake yote mpaka kufa kwake. Kwa hivyo hii ni ishara istighfar, mwenye kuendelea na istighfar, hilo ni jambo la kheri na ni katika mambo ya watu wema na wachaji Mungu. Na ndipo pale innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah hukubali amali njema za wacha Mungu. Alama nyingine ni kwamba maisha ya mtu yamebadilika baada ya Ramadhani. Kuna maisha kubadilika kwa njia nzuri na kuna maisha kubadilika katika njia mbaya. Sasa yule ambaye kwamba tunamtarajia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia amali zake zote za Ramadhani, ni kwamba amebadilika katika njia iliyo sawa. Kwa mfano, ilikuwa mtu haingii msikitini, Lakini Ramadhani ilipoingia aliingia msikitini, na baada ya kutoka Ramadhani akaamua maisha yangu yaendelee kama vile ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo ikawa swala zote za jamaa anakuja msikitini. Hii ni moja katika mabadiliko, kwamba ilikuwa si mtu wa msikitini, sasa ameingia msikitini. Hiyo ni ishara njema. Nyingine ni kwamba kuna mtu ilikuwa tabia yake ni mgumu, si mtu wa kutoa toa. Ilipoingia Ramadhani akaona mashallah kuna michango, kuna sadaka za khairati na nini, akawa ili jambo lile limemwingia katika moyo. Hata baada ya Ramadhani anaendelea na moyo huo huo. Yani kuna mabadiliko fulani katika maisha yake, mabadiliko mazuri yamekuja ndani ya maisha yake. Ilikuwa si mtoaji, sasa amekuwa ni mtoaji na mpenda maskini. Mashallah, akimwona maskini yuko tayari kumsaidia hata kama ni kwa kitu kidogo. Kwa hivyo amali ile njema ya kutoa haikubakia ndani ya Ramadhan, lakini ameibeba mpaka Ramadhan inatoka. Jambo lile ameliweka katika moyo wake na yuko tayari kulifanya. Haya ni mabadiliko. Mabadiliko mengine ambayo tunaweza kupiga mfano ni mtu ilikuwa saa zote mtu wa maneno mengi na mtu saa zote mgomvi mgomvi. Ilipokuja Ramadhan akaacha, akalingana vizuri. Sasa baada ya Ramadhan ilipotoka hakurudia tena ile tabia yake, akaendelea kuwa mtu mzuri, maneno yake mazuri, maneno ya kufurahisha watu, ikawa hana ugomvi ugomvi, hana utesi utesi, wala hana maneno ya kutupatupa saa zote. Kwa hivyo huyu pia tunampatia bishara njema kwamba ni mmoja katika watu amali zake kwamba zimekubaliwa. Kwa hivyo mtu amebadilika, kuna kiasi kwamba amebadilika. Hata kama kwa mfano mtu alikuwa akipiga kilo nzima ya gati au ya mugoka, Ramadhani ilipoingia akaacha mugoka, akasema wacha nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikamalizika Ramadhani, sasa roho yake ampiga, bwana, nrudi kule nsirudi, nrudi kule nsirudi. Sasa akapunguza akasema basi mimi sipigi tena kilo moja kwa ajili ya Allah, nitapiga nusu. Hayo pia ni mabadiliko, kwamba mtu ameacha kilo nzima amerudi nusu. Kwa hivyo tunamtarajia mtu kama huyu, Ramadhani inaokuja ile nusu itafanya nini? Itakamilika. Tuweni na matarajio mazuri kwa watu, tuweni tuwapatie watu bishara njema, tusiwatukani tukani saa zote, wala tusiwaingilie ingilie. Lakini hata mtu yule alikuwa akivuta pakiti nzima kwa siku, sasa amerudi amevuta only 5 kwa siku. Mabadiliko mazuri haya. Huyo tunampatia pongezi, namwambia bwana, shukran, endelea hivyo hivyo, insha Allah iko siku utakuja kuacha, Allah atakupatia taufiki. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba ni ishara kwamba wewe amali zako ziko na tiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako yamebadilika kabla Ramadhan, ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan. Yani katika Ramadhan umeendelea na mambo mema uliokuwa ukiyafanya katika Ramadhan. Hiyo ni bishara njema, na kwako hiyo ni tik mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alama nyingine ya tano, mimi nimekusanya kama tano. Ya tano ambayo nitaizungumza ni kwamba yule aliyedumu na kuswali swalatul fajr msikitini kwa jamaa tena kwa time, huyo ana bishara njema, huyo ana dua zake ziko kabuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza hapa, hii swala ya faradhi yoyote inatutofautisha sisi na kafiri. Mwenye kuswali Muislamu, asiyeswali kafiri moja kwa moja. Unaswali Muislamu, huswali ni kafiri moja kwa moja. Sasa swalatul fajr inaonesha tofauti ya mu'min na munafiq. Swalatul fajr hii ni nzito, ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inapambanua kati ya mu'min wa kisawasawa na mnafiki.
Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira anatuambia hivi, anasema laisa salatun athqalu ala almunafiqina min salati alfajr, hakuna swala iliyo nzito zaidi kwa wanafiki kuliko salatul fajr wal isha, na swala ya isha. Walau ya'lamuna ma fihima, lau mungelijua malipo mema yaliyomo ndani ya hii salatul fajr na salatul isha, la atauha walau habwa, wangelifanya bidii yoyote kuja msikitini, hata kama ni kwa kutambaa. Yani hakuna njia nyingine ni kutambaa, mtu angelitambaa kuja msikitini kuswali salatul fajr kwa jamaa na kwa wakati wake. Mbona tunaitupa salatul fajr kisha tunataka maombi yetu sisi yakubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hukubali maombi au hukubali amali njema za wacha Mungu. Huswali alfajiri, ucha Mungu uko wapi? Huji hata siku moja, hata adhani wewe hujawahi kuisikia swalatul fajr. Tukuhesabu wapi wewe ndugu yangu Muislamu? Swalatul fajr adhani hujawahi kusikia. Ukiulizwa nani waadhini swalatul fajr Masjid Khairat, hata hujui wala hujawahi kusikia, hujui hata simjui nani, na unaketi hapa hapa katika ujirani. Tukuhesabu uko wapi? Kisha twataka amali zetu zikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya ni mambo machache ambayo kwamba ni dalili hizi. Tumesema kwamba mtu anaweza kujiangalia kwamba ameendelea, la kwanza ameendelea na kheri aliyokuwa akiitenda katika Ramadhani, hakuacha wala hakukatiza, mpaka leo anaendelea na kheri kama zile. Pili, aliwacha madhambi yake yote aliyokuwa akiyafanya kabla ya Ramadhani, hata baada ya Ramadhani kuondoka aliyagura madhambi akakataa kabisa. Tukasema la tatu ni kwamba hata maisha yake yamebadilika, amekuwa sasa ni katika wema. Tukasema la nne, anaendelea na istighfar na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hata baada ya Ramadhan. Tukasema la tano, mwenye kudumu na swalatul fajr msikitini kwa jamaa tena kwa time, hao ni watu ambao bishara iko. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia nasaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaha na ni amri, akamwambia fastaqim kama umirt, simama, lingana na uendelee na ibada zako kama ulivyoamrishwa. Kwa hivyo asiangalie msimu fulani, hii ni Ramadhani na swali, Ramadhani ikitoka si swali, au nafanya ibada hii katika hapa mwezi huu, mwezi huu siifanye. Anamwambia fastaqim, simama na ulingane kama umirta, kama mambo yote ulioamrishwa na Allah subhanahu wa man taba ma, pamoja na wale ambao wanarejea kwa Allah pamoja na wewe. Wala tatghau, wala musiruke mipaka, mukapita mipaka ya Allah, kumkazidisha katika dini au mukapunguza katika dini, musifanye namna hiyo. Kwa hivyo aya hii ilipoteremka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana mvi, mvi zilianza kuonekana mpaka yeye akasema aya hii yani nilingane, Ramadhani isiwe Ramadhani, niwe katika mstari straight wa Allah, niwe pale pale, swala ziwe pale pale, kusoma Qur'ani kuwe pale pale, kuleta adhkari kuwe pale pale, yani nilingane hivi hivi. Asema shayabani suratu Hud, yani imenizeesha, imenitoa mvi mimi. Yani akiusikia uzito wa hii aya, fastaqim kama umir, lingana, kuwa na msimamo. Asema mvi zilinitoka mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza. Kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha sisi katika hadithi ya Abdullah bin Amr bin al-As anamwambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, anampatia nasaha, la takun mithla fulani, usiwe kama mtu fulani. Akamtaja yule bwana, usiwe kama huyu. Kwa nini? Kana yaqumu laila, alikuwa akisimama visimamo vya usiku, thumma taraka qiyama llail, kisha akaachana na kusimama usiku. Ramadhani ilipokuja, mashallah, visimamo vya usiku tahajjud alikuwa hapa. Ramadhani ilipoondoka Akagura kabisa, hakuna tena tahajjud, hakuna qiyamul layl. Basi tuswalini qiyamul layl hata kama ni rakaa tatu za witr, rakaa tatu tu peke yake za witr. Soma kul wallahu, inna a'tainaka al-kauthar na kul a'udhu birabbil falaq, basi rakaa tatu za witr, ili uendelee na yale amali yako njema katika Ramadhani, usiwache hiyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu akatwambia, fa inna khairal amal, hakika amali iliyo bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa adwamuha, ni ile inayodumu, haifanywi kwa msimu fulani peke yake. Amali inayopendeza zaidi kwa Allah ni ile mtu anayoifanya kila siku, wa inqalla, hata kama ni chache. Yani swala za faradhi hazikupiti kabisa, hata kama usema mimi sitaki kuswali swala za sunna, lakini swala za faradhi shikamana nazo, dumu nazo, usiziwache kabisa. Kutoa usiache kabisa kutoa sadaka. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim.